I&M Bank, tuko upande wako.
Tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha kuja hapa leo tukiwa katika hali ya afya nzuri na uzima, na tunashukuru Mungu kwamba hili zoezi tumekuwa tukilifanyia kazi kidogo kwa muda mrefu wa kuzindua hii lipia mafuta katika vituo vya mafuta, lakini hatimaye hayawi hayawi huwa leo tunazindua rasmi hii huduma muhimu ya kulipia mafuta kwa kutumia Tigo Pesa. Wakati nchi yetu inajivunia kuwa katika uchumi wa kati, tunahitaji ubunifu, ustadi na ufanisi katika kutatua changamoto zetu za kila siku. Baadhi ya mafuta ya petroli tunayonunua kila siku zina changamoto kubwa, hasa takriban kwa kila sekta ya uchumi wetu. TAPSOA imefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wafanyabiashara wa mafuta rejareja wanapata ahueni, hasa katika ufanisi na gharama za kuendesha vituo vya mafuta hapa nchini kwetu, ili nao waweze kutoa huduma bora kwa wateja wa mafuta na vyombo vya moto. Wauzaji wa mafuta wamekuwa na changamoto nyingi, hasa utitiri wa tozo na gharama nyingi za uendeshaji wa vituo vya mafuta, ilhali bei za mafuta zikiwa zinapangwa na mdhibiti. Hivyo basi, wauzaji wa mafuta hawapo tayari kubeba gharama yoyote ya ziada, kwani inakula katika faida na hata mitaji yao. Kwa hiyo, kwa kuzingatia hili, wataalamu wetu wa mafuta pamoja na wataalamu mbalimbali wameumiza vichwa kuhakikisha hii platform inaongeza tija kwa muuza mafuta na hata kwa wateja kwa ujumla. Kwa hali ya maradhi ya kuambukizwa na kwa kuzingatia tumepoteza wapendwa wetu wengi kupitia maradhi kama COVID, walio wengi hawapendelei tena kugusa hela zinazopita katika mikono mingi mbalimbali, zaidi wanapendelea sana kutumia simu. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara wa mafuta wenye petrol stations mbalimbali hapa Tanzania, na hapa nazungumzia takriban petrol station 1500 ambazo ziko nchini kote nchini Tanzania. Sasa ukiangalia kwenda kwenye petrol station unatoa hela alafu hela imepita mikono mbalimbali, inakuwa kidogo imekuwa ni changamoto kiasi kwamba kuna kipindi tulipoteza mpaka baadhi ya wateja, mtu anajiuliza mara mbili tatu kupokea ile hela au kutoipokea kwa sababu ya hili tatizo ambalo tumekuwa nalo la COVID. Lakini kwa kupitia utaratibu huu wa kulipia mafuta kwa kutumia Tigo Pesa, kwa kweli hii inaturahisishia sana na inatupa ahueni kubwa mno na inatupa faida nyingi ambavyo tutakuja kuziona hapa kama ambavyo tutakavyoeleza. Hali kadhalika wauzaji wa mafuta watapata faida mbalimbali kwa ziada kwa kutumia mfumo huu. Yaani sio tu mteja yule ambaye alikuwa anaogopa aidha kutoa pesa au muuzaji wa mafuta ambaye alikuwa anaogopa kupokea ile pesa, lakini huu mtandao una faida nyingi sana kwa muuza mafuta, hasa kwa retailers wa vituo vya mafuta, ambavyo wengi wamekuwa na wasiwasi kwamba labda anapokuwa na mtandao fulani ameshauweka, labda hawezi kutumia mtandao wa Tigo. Tunasema kwamba sheria za mdhibiti wa mawasiliano hapa Tanzania hazimfungi kwamba labda ukiwa na mtandao mmoja usiingize mtandao mwingine. Kwa hiyo tunawashauri na tunawasihi wauzaji wa mafuta kwamba unaweza ukawa na mitandao mingi unayohitaji, lakini unaangalia faida kwako ni ipi. Kwa mfano, huu mtandao tunaozungumzia wa kulipia mafuta kwa kutumia Tigo Pesa haukatwi chochote katika hela zako. Sisi wafanyabiashara wa mafuta tumekuwa na gharama nyingi sana, tumekuwa na matozo, utitiri wa matozo, tumekuwa na gharama kubwa mno, kuna kuibiwa, kuna kupata losses, kuna mafuta yenyewe ku evaporate. Kwa hiyo kitu chochote kinachokula kwenye gharama ya muuza mafuta inakuwa na headache. Kwa hiyo sasa advantage kubwa ya kulipia mafuta kwa kutumia Tigo Pesa, haukatwi chochote. Na tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wana facilities mbalimbali na benki mbalimbali. Kwa hiyo akitaka labda kutoa kwenye Tigo Pesa wallet kuingiza kwenye benki yake, anahamisha pia vile vile kutoka Tigo Pesa wallet kuingia kwenye benki yake bila kukatwa chochote. Kwa hiyo pia hii ni advantage kubwa ambayo inatusaidia sisi katika uuzaji wa mafuta. Hali kadhalika baadhi ya mitandao wamekuwa wakizungumza labda huwezi kuhamisha zile pesa zako kutoka kwenye wallet kuingia benki mpaka wewe umefika labda masaa sijui 12, masaa 24, masaa yote hayo ya nini? Tigo Pesa imerahisisha mambo. Ni kwamba unapotaka kuhamisha zile hela zako ni real time. Yaani kutakuwa na option mbili.
Option ya kwanza ambayo ni automatic, hela zinaingia na zinahama moja kwa moja kuingia kwenye akaunti yako, au ukitaka wewe mwenyewe kuhamisha zile pesa, basi unaweza ukabofya tu 1 2 3, zile taratibu ambazo tutakuwa tumeziweka, unaweza ukahamisha sasa kutoka kwenye wallet yako kuingiza kwenye account ya benki husika ambayo pengine wewe unahitaji. Lakini ziko baadhi ya benki ambazo tumeanza nazo kufanya nazo kazi, ambazo tutawasihi sana wauza mafuta waweze kwenda na hizi benki ili walau tuweze kurahisisha na kukwepa hizi gharama ambazo sio za muhimu. Ndugu waandishi wa habari na wateja kwa ujumla, tunaendelea kupata maendeleo ya mauzo ya ripoti popote ulipo. Hivi karibuni tumeanzisha utaratibu wa kuwa na vituo vya mafuta vijijini na hasa vituo vidogo vidogo. Sasa unaweza kukuta kituo kiko Mbinga, kingine labda kiko Muleba huko katikati huko kwa bwana ndugu yangu bwana Dennis. Kingine labda Mtwara huko ndani ndani. Sasa uhamishaji wa zile pesa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hawa wauza mafuta wamekuwa wakitupiga sana ma pump attendant na mameneja wetu. Lakini sasa kwa kutumia huu utaratibu, kila transaction itakayofanyika, bosi akiwa Dar es Salaam au akiwa amesafiri au pahala popote pale, anaweza akawa anaona zile transaction jinsi zinavyofanyika. Na transaction hizi ataona hata kwa kila pump attendant anavyokuwa anafanya kazi, wanavyobadilishana shift, na hata kila nozzle, kwa sababu katika petrol stations tunakuta kuna pump labda inaweza ikawa ina nozzle 2, 3, 4. Kwa hiyo kila nozzle inakuwa na code number yake special, ambavyo katika sasa reconciliation au kufungaji wa mahesabu tunapokuwa tunafunga inakuwa ni rahisi kwa sababu kuna code pale ya kila nini. Halafu pia unaweza ukajua performance ya pump attendant wako au staff wako wanavyofanya kazi. Kuna baadhi ya petrol station ukiingia mtu ana smile, unaona wanakuita kwa raha, kwa furaha, unaona? Lakini nyingine unaweza ukaingia mtu amekaa amenuna, utafikiri pengine amepigwa na mvua siku kadhaa. Kwa hiyo performance yake sasa, wale ambao wana performance nzuri utaweza kuwa track kwa kutumia hii system na kuweza pengine kuwa motivate kwa kuwapatia labda kama ni incentives na vitu kama hivyo. Hali kadhalika wale wateja wako, kuna wateja wa cash, kuna wateja wa credit na kuna wateja ambao labda ni wa corporate. Kwa hiyo kila wanapokuja kwa kutumia hii system inakuwa ni rahisi kuwafanyia tracking na unakuwa na rekodi zao, na inakuwa ni rahisi pia vile vile kufanya promotions za hapa na pale ili kuweza kukuza biashara yako. Hali kadhalika kuna urahisi, inasaidia kupunguza wizi vituoni. Tunafahamu kwamba watu wengi wanajua petrol stations kuna hela nyingi pale, na katika hela nyingi hizo kuna petrol stations zinauza milioni 20, 50, 100 na kwenda juu. Lakini sasa hizi transactions zinapokuwa zinapita kwenye simu, mambo ya wizi na kuvamiana na vitu kama hivyo inakuwa imepungua. Hali kadhalika inayofanana na hiyo, tunasafirisha hela nyingi kutoka kwenye vituo vya mafuta tunapokuwa tumeuza. Tunalipa hela nyingi kwa watu wa CIT, yani cash in transit. Sasa hizi cash in transit, zile gharama ambazo tumekuwa tunazilipa kubwa, hauzilipi tena. Tumeshasema hapo awali kwamba hii system ni bure, haulipii chochote wewe kama muuza mafuta. Unapohamisha hela zako ni bure pia vile vile. Sasa kwa hiyo unakuwa unazidi kupata advantage, advantage, advantage ya hela na advantage pia ya huduma na advantage pia ya ufanisi katika biashara yako na kukupatia reports ambazo unazihitaji kwa wakati na kwa muda. Na vile vile wengine wanakuwa labda na wasiwasi wa network, au wengine wanasema labda nitatumiaje simu labda pengine na simu ya kitochi. Hii inatumika kwa simu zote, iwe ni smartphone, iwe ni simu ya kitochi. Kwa hiyo zote zinaweza zikatumika. Ndio maana tukasema tunawatarget hata watu wa vijijini kabisa ndani ndani kule. Na hata kama network labda inakuwa imekata kwa muda huo, kunakuwa na backups ambazo zinakuwepo hapa na pale. Na hali kadhalika tunakuwa na call centers zetu, namba zetu tutazitaja hapo, nafikiri mtaziona, ili unapokuwa umepata problem yoyote wewe kama mteja kwenye petrol station au muuzaji ambaye ni retailer, unapokuwa umepata problem yoyote, hizi call center zetu ziko available na ni masaa 24. Kwa hiyo tuko all the time tuko kazini na tunaweza kwa kuhudumia ili kuweza kupata solution ya tatizo ambalo umelipata. Kama alivyozungumza ndugu yangu Tesha, kwa matumizi ya hii huduma wateja watapiga nyota 150 nyota 01 reli, kisha unachagua namba 4, unaingiza namba ya biashara, alafu unaingiza namba 777512, kisha namba ya kituo cha mafuta, kisha kiasi cha hela, na unaweka sasa namba yako ya siri. Ukiingia kwenye petrol station Mtaona tumeweka namba kubwa kwenye zile pumps, juu ya pumps pale. Sio kama vile vinamba vidogo vidogo ambavyo tumekuwa tunaviona vya hao wengine ambavyo nafikiri, lakini sisi za kwetu namba utaziona namba kubwa pale ambavyo kila ile namba inakuwa na maana yake, yani inakuwa ina namba ya petrol station kama petrol station, kwa sababu ziko petrol stations nyingi. Kuna makampuni yana ma petrol station zaidi ya pengine 10, 20, 30, 40. Kwa hiyo kutakuwa na serial numbers kwa kila petrol station yao. Hali kadhalika kunakuwa na serial numbers pia vile vile katika zile pumps ambazo ziko katika petrol station. Unakuta kuna pump ya petrol, kuna pump ya diesel, kuna pump ya mafuta ya taa. Lakini ili tuwe na ufanisi na tuweze kuwa na ufuatiliaji mzuri na tuweze kupata faida kwa sisi ambao ni wauzaji wa mafuta, na especially kwenye tracking na kuwa na ufanisi wa wafanyakazi wetu, pia nozzle, kila nozzle inakuwa na serial number yake kama ambavyo nimezungumza hapo awali. Huu mfumo umetengenezwa ni special na umeziangalia changamoto zote za wauza mafuta, kwa sababu ndio maana kidogo imetuchukua muda. Kwa nini? Kwa sababu tunaijua changamoto kuanzia A to Z ya muuza mafuta, na ndio maana tumekuwa makini sana kuhakikisha kwamba huu mfumo sasa unakuja na solutions au unakuja na kutatua matatizo yaliyokuwepo. Sio tu ile Tigo Pesa ambayo tumeizoea ya transaction za kuhamisha hela na kadhalika, lakini hii ni special kwa ajili ya wauza mafuta. Na kwa dhati kabisa nichukue tena fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza Tigo katika